Mtazamaji wa Deutsche Welle, jina langu ni Ahmad Juma na leo tupo hapa maeneo ya Ngorongoro ambapo tumekuja kushuhudia kuhamishwa kwa familia za watumishi wa hifadhi ya Ngorongoro ambao ni kutoka jamii ya Kimasai, na hawa kwa utaratibu wao watapelekwa kwenye maeneo kama vile Nangaruka, Mto wa Mbu pamoja na Arusha. Tuangalie mwanzo hadi mwisho kushuhudia namna ambavyo watahama kutoka maeneo haya ya Ngorongoro kuelekea maeneo hayo. Ni awamu ya pili ya kuondoka kwa wakazi wa hifadhi ya Ngorongoro wenye asili ya Kimasai na familia zao kwenye hifadhi hiyo, baada ya awamu ya kwanza iliyohusisha zaidi ya wafugaji 5,000 wa jamii ya Kimasai na mifugo yao ambao wamehamishwa eneo jipya la Msomera, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Wameeleza kwamba uamuzi wao umetokana na sababu za kiusalama na hatma ya maisha yao kwa baadaye.
Na Mheshimiwa Waziri, zile familia ambazo zimeandikwa na ambazo zina miezi 8 huku wanapata tabu ngumu sana, kwa sababu wao sio wenzetu tena, wana Ngorongoro ambao bado wako ndani ya hifadhi. Kweli ya Mungu ni mengi, hujui miaka ijayo nini kitakachotokea. Kwa hali halisi ya Ngorongoro, hata kama wewe ambao hujajiandikisha bado, huko mbeleni sidhani kama kutakuwa kuna eneo la kutosha watu wanaoishi hapa.
Ni maisha ya kuishi na wanyama wakali bila huduma yoyote muhimu ya kijamii, hali inayofanya watoto na wanawake kuwa mashakani zaidi. Dada huyu wa jamii ya Kimasai anasema kuna maisha mazuri zaidi nje ya kuishi Ngorongoro.
Mimi binafsi nimeshaenda Msomera zaidi ya mara 3 na nimeona kwamba mazingira ni mazuri, ni salama, kuna amani, kuna utulivu, kuna furaha. Kuna changamoto ambayo nimeiona. Wanawake wa jamii za kifugaji wamekuwa wakiwanyima waume zao kujiandikisha kwa ajili ya kuhama. Mimi nitoe rai kwao kwamba wanawake ndio ambao wanateseka zaidi kuliko wanaume. Wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, lakini mimi nawaambia kwamba adui wa mwanamke ni umaskini na ukatili wa kijinsia.
Hatua hii ya kuhama kwa hiari huenda sambamba na fidia ya kitita cha fedha. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa ametoa onyo kali kwa wanaotishia wale ambao wameshaanza kuondoka kwenye hifadhi hiyo.
Nataka niwaonye kwa mara nyingine, serikali ina mkono mrefu. Hakuna Mtanzania aliye mwamba kupambana na sheria. Kwa hiyo naomba niwaonye, yeyote asijaribu kuleta vurugu, kufanya vurugu, kuwafanyia vurugu wale ambao wako tayari kuhama kwa hiari. Yule aliye tayari kuhama kwa hiari aachwe ahame yeye mwenyewe kwa hiari.
Wakazi hawa wanaondoka eneo hili wakiwa na mifugo yao zaidi ya 700 kuelekea maeneo ya Mto wa Mbu, Monduli na Msomera.